Kama kawaida kutoka shambani. Leo ngoja nikupe wadudu wawili, aina mbili za wadudu ambao ni wasumbufu sana kwenye parachichi, ambao hao ukifaulu kuwadhibiti utapata faida sana, kwa sababu nakuta katika mavuno yote ya wakulima walio wengi ambao hawana uwezo wa kutunza vizuri mashamba, unakuta asilimia kama 30, kama 60 hivi ya matunda mpaka 70 huwa wanaharibu. Kwa hiyo anapata asilimia kama 30 tu ya shamba zima. Mdudu wa kwanza ni huyu hapa, anaitwa kwa kifupi tunaita FCM au nondo wa matunda. Huyu mdudu ni kama madhara yake ni makubwa sana kama unavyoweza kuona hivi. Huyu mdudu ana kawaida ya kuyafyonza matunda, analitoboa, anaweza kataga mayai, anaweza asitage mayai. Hawa ni aina fulani ya vipepeo ambao anaweza kataga mayai, kitaga mayai basi atatotoa buu, inapitia anakuwa buu, baadaye inakuja kuwa tena kipepeo kinaruka. Au anaweza katoboa tu akaliacha kama hivyo ilivyoacha. Matokeo ya kutoboa ndio yanayosababisha huu unga mweupe. Huyu mdudu anadhibitiwa kwa mitego ambayo inaitwa, dawa yake inaitwa Last Call, maana yake muito wa mwisho. Kazi ya hii dawa ni kuita hawa wadudu madume, tunasema ni hormones za kike ambazo zinaita hawa wadudu. Ukiweka ukitega, maana yake zinawaita wadudu kutoka waliko, wanakuja kwenye eneo hilo, akifika akigusa, basi amefia hapo, ili kupunguza uzao na kupunguza tatizo kwenye matunda. Aina ya pili ni zile kadi za njano ambazo tumezoea kuziona. Zile kadi zina gundi, na zile kadi kwa nini ni za njano? Kwa sababu kwa nature ya wadudu wanapenda kutua kwenye vitu vya njano, ndio maana zile kadi zimekuwa za njano, zimewekwa gundi. Kwa hiyo mdudu anapoona kitu cha njano kinafanana na ua kitua pale, basi amenasa. Hii ndio namna mbili za kuweza kudhibiti. Hawa ndio wadudu wakuu wanaosumbua sana kwenye parachichi, na ukiwadhibiti hawa, mavuno yako yatakuwa ni makubwa. Endelea kufuatilia chaneli yetu, na ili usipitwe na mada kali na nzuri na zito zito, usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu. Tunakuletea kutoka shambani moja kwa moja. Lengo ni kuhakikisha mkulima mwenzangu kama mimi usipate tena hasara, ili uongeze faida. Asante sana.